Of course ni ukweli usiopingika kwamba jina la Zari The Boss Lady limerudi kwa kasi ya umeme kwenye vichwa vya habari vya vyanzo mbalimbali vya habari za burudani nchini Tanzania, au vipi eh? Ikiwa ni baada ya kuachiwa kwa video ya wimbo wa Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la Iyena, ambao Diamond ameshirikiana na Rayvanny Vanny Boy, na wimbo huo unapatikana kwenye album ya A Boy From Tandale, wimbo namba 5, au vipi eh? So kilichozua gumzo kila mmoja anafahamu ni kitendo cha Zari The Boss Lady kutokea kwenye video hiyo, ikiwa inafahamika kwamba Diamond na Zari hawapo tena kwenye mahusiano ya kimapenzi. So siku nzima ya leo kwenye mitandao ya kijamii huko story ni Zari, Diamond and stuff like that, au vipi eh? So shughuli yangu ni kukuletea zote ambazo zina kiki, zina trend. Nimekutana na posti ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto saa hii, nikaona sio kesi nikinyemata, anakuja kukusanua mshikaji wangu wa dhahabu, au vipi eh? Mama Mobetto ameamua kumpoza mtoto wake Hamisa Mobetto baada ya kudaiwa kuchezea mapovu kibao, ukizingatia siku nzima ya leo Zari The Boss Lady ametake over, au vipi? Kwa hiyo ni lazima Hamisa Mobetto tu atakuwa amekutana na mapovu ya timu Zari, au vipi eh? Mama Mobetto ambaye ndiye mama mzazi wa Hamisa Mobetto amepost picha ya mwanaye kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yanayosomeka kwamba my baby after crying, endelea kuwa strong mwanangu, hakuna binadamu yeyote anayeweza shusha hadhi yako wala kukudhalilisha. Sana sana wanajidhalilisha wenyewe, hawajakuumba wao wala kukuzaa wao, na hakuna wanachoweza kukubadilisha katika maisha yako yote. Hiyo ni mipango ya Allah. Then akamalizia na kuweka kimoji fulani hivi, au vipi eh? Huo ndo ujumbe wa mama mzazi Hamisa Mobetto kwa mwanaye Hamisa Mobetto kwa magumu ambayo anayapitia Hamisa Mobetto siku ya leo. And of course ni magumu kwa sababu balala timu Zari, oho, achana nalo mzee. So hiyo post ya Mama Mobetto ni moja kati ya post ambazo zina trend kinoma saa hii, kila mtu kumjibu Mama Mobetto, pengine kumpongeza kwa kuendelea kumtia nguvu mtoto wake, wengine wanamtolea mapovu na kudai kwamba yani wamkanye mtoto wake kwamba mtoto wake ni mwizi wa mpenzi wa mtu and stuff like that. So kila mtu anaongea kile ambacho anajisikia kwenye mitandao ya kijamii. Shughuli yangu ni kuzikamata na kukusogezea hapa mwanangu. Endelea kusubscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.